Hello, mambo vipi? Upo mko fresh, mko poa? Nataka nikazie maarifa kwenye type 2 area of liquidity. Tukatuone baadhi ya mifano kidogo ili tuweze kuelewa zaidi, na kama kutakuwepo na swali tutaulizana ili iwe rahisi kuelewa mimi wapi hamjaelewa. Liquidity area type 2 kama tulivyosema kwamba lazima tuna vitu vitatu kama sio vinne. Kitu cha kwanza lazima tuwe na multiple rejection, lazima tuwe na multiple rejection. Yeah. Sema multiple rejection maana yake tuwe na flip level. Hii ndiyo multiple rejection, kwamba imereject mara ya kwanza, reject mara ya pili. Lakini pia soko linapokuwa linakuja lazima lituachie camouflage. Camouflage hii inakuwa kwenye higher time frame ya, kama hapa, hii ni camouflage tulisema tunaipata baada ya kuchukua wiki low ya wiki ya candlestick ya kwanza kama ni bearish, alafu tutachukua na high ya wiki ya candlestick ya pili ya, kama hapa hii ndio low ya hii ya hii nani candlestick, wakati hii ni high ya hii candlestick, maana yake tunaangalia kwenye wiki. Kwa hiyo hii ndio tunasema it is camouflage, lakini hii inapatikana mfano kama ni one day, tukienda kwenye H4 4H kitu cha hiki hivi hivi, ikiwa na maana lazima tuna multiple candlestick, lakini hapa hizi candlestick hapa ambayo imetuonyesha camouflage hapo kwenye camouflage lazima itatuletea multiple candlestick kwa hapo kwenye camouflage, kwa sababu hizi zote candlestick zilikuwa ni bearish. Hapa tutakutana na bearish candlestick, lakini bullish candlestick lazima iwe zaidi ya moja. Maana yake tutapata candlestick zaidi ya moja, aidha mbili au tatu au nne, whatever, lakini ziwe zaidi ya moja. Ndio maana tunaziita multiple candlestick, ikiwa na maana kama soko linashuka hapa, limetengeneza hapa, linakuja hapa, hizi si candlestick zinashuka, labda hizi, hii ni bearish, lakini hapa ichukulie au hivi, hizi ni bullish candlestick zaidi ya ngapi? Ya moja, labda ziwe mbili, halafu turudi tena kwenye bearish. Hapa hii ndiyo multiple candlestick ambayo ilikuwa ndio area of liquidity. Maana yake this is multiple candlestick. Huku tuliona camouflage, lakini huku tunaona multiple candlestick, na hii ndo tunaita area of liquidity type 2, kwamba soko litarudi kwenye area of liquidity kuichukua liquidity, then soko litashuka chini. Lakini hata kama ikiwa ni bullish market, hata kama ni bullish market, kama soko linapanda juu, lazima tuwe na multiple rejection, lakini kwenye kupanda hapa labda tuwe na candlestick mbili kwenye high time frame. Let's say this is weekly time frame. Aha, hapa ikatuachia candlestick ya namna hii. Hii tena ni bullish candlestick, candlestick ya namna hii. Sisi tunapima hii hapa high of the first candlestick And the low of the second candlestick, low of the week, yani wiki ile, wiki mkia ule, mkia wa juu kabisa kwenye candlestick ya kwanza na mkia wa chini kabisa kwenye candlestick ya pili. Hii ndio tunaita camouflage, ambao kama ni wiki ile, tukienda kwenye daily time frame, daily time frame tutakutana kitu cha namna hiyo hiyo, soko linaenda reject zaidi ya mara moja. Kwenye kurudi hapa itatengeneza bullish candlestick, tuonyeshe bullish candlestick. Hizi ni bullish candlestick, lakini kwenye bullish candlestick baadaye ikatuonyesha bearish candlestick ngapi? Zaidi ya moja, labda hapa hapa, alafu ikaenda bullish candlestick. Kuendelea juu. Tayari hapa tuna multiple candlestick. Huku tulikuwa na camouflage, lakini huku tuna multiple candlestick. Kwa hiyo soko litarudi kama limeenda hivi, litarudi hapa kwenye liquidity area, litashuka chini. Lakini pia hapa litarudi kwenye liquidity area, litashuka chini. So hii ndiyo liquidity area type 2. Kwa lazima tuwe na camouflage then multiple candlestick kwenye lower time frame. Ukishapata multiple candlestick unasema zote zile candlestick inakuwa area of liquidity. Haya, time frame ya kwanza tutaanza na H4, 4H. 4H low time frame yake tunaenda kwenye 1 hour. Haya, tunaenda kwenye day 1 ambapo time frame yake ndogo, tunaenda kwenye H4. Tunaenda kwenye weekly time frame, time frame yake ndogo ni nini? Ni daily, day 1. Tunaenda kwenye monthly time frame, time frame yake ndogo ni ngapi? Weekly time frame. Kwa tutakuwa tunaenda kwa sometimes unaweza ukafika hapa ukakosa kabisa, lakini ukienda kwenye kila bado hiyo multiple candlestick bado hiyo ni area of liquidity, ili mradi uone camouflage. Kwa camouflage is matter, lazima kwanza upate camouflage. Ngoja tuone kwenye mfano ili iwe rahisi zaidi, vizuri zaidi. Twende hapa, twende H4. Yeah, mfano sisi tuna kitu hapa imejikti zaidi ya mara ngapi? Mara moja. Hapa ukiangalia imejikti zaidi ya ngapi? Ya mara moja. Tukifanya hivi tunaweza kuelewa zaidi kabla, lakini tayari hii ni camouflage. Tulisema tunapima from here wote hapa mpaka mwisho hapa, kutoka kwenye hii ni bearish from the high second week and the low of the first week, okay, week of the candlestick, kwamba high ya juu kabisa candlestick ya pili, low ya chini kabisa candlestick ya pili. Tukienda kwenye low time frame ambayo ni 1 hour, tutapata camouflage. Swali wow, yeah, tutapata nini? Camouflage. Tukiangalia this is camouflage, hii camouflage. Kule tumeona nini? Na Hii ni multiple candlestick. Kule kwenye H4 tumeona camouflage, lakini hapa tunaona multiple candlestick. Kwa hiyo this is area of liquidity. Maana yake soko litakuja hapa, litakuja litashuka chini. Yeah. Kinachofanyika hiki, soko limefika hapa, tap liquidity hapo, limeshuka chini, limepanda, kuna sababu pia, lakini tayari lishafika kwenye nini, kwenye our last kwa take profit tayari isha ukiangalia. Lakini kwenye H4 ilikuwa nini? Tulikuwa na camouflage. H4 tulikuwa na nini? Camouflage. Hii ndio ilikuwa camouflage. Lakini kwa nini tumepata camouflage? Kwa sababu tuna multiple rejection, first rejection, second rejection, third rejection. Imetengenezia hii, hajatengenezea area of liquidity type 1 ambayo tulisema lazima ituachie kama hii bearish candlestick, hizi candlestick za bearish lazima kuwepo na bullish candlestick ndani yake, lakini hapa haijatuonyesha, ila imetuonyesha nini? Camouflage, ambayo ukienda kwenye lower time frame tunaona multiple candlestick. That is, ndio maana soko linaenda rudi tap tap shuka hapa shuka. Maana yake tuliona multiple candlestick ambazo ni hizi moja mbili, multiple candlestick. That is, angalia bei ah, fursa zipo kila mahala. Cha kwanza tumesema tuangalia multiple rejection. Kama hapa uta rejection ya kwanza hiyo, here we have this one, second one. Kama tuna kwanza ya pili tunakuja cha pili time frame ya daily. Sasa tuangalie camouflage au multiple candlestick. Tukiona multiple candlestick tunaenda kwenye weekly time frame ambapo tutapata camouflage. Tukiona camouflage tunaenda kwenye H4 ambapo tutapata nini? Tutapata multiple candlestick. Mfano hapa tunaona tuna camouflage low of this week, high ya wiki ya candlestick ya pili. This is camouflage. Kama ni camouflage, tutajuaje kama ni camouflage? H4. Je, multiple candlestick? Yeah, exactly. Tayari imesha reject zaidi mara moja, mbili. Kwa hiyo tayari inaonyesha kwamba this is area liquidity type 2. But this is our area liquidity type 2. Yake soko lazima lirudi, lazima lirudi hapa. Yeah. Yeah. So, tap. Lakini pia tukirudi chini tena Naona fursa jioni kabisa. Tukirudi chini liquidity ya type 1. Hii ni H4. Ukiangalia tulisema liquidity ya type 1 tutaipata kwenye H4, lakini pia hii tunaona is not, sio type 1, hii ni type 2 tena, type 2, type 2, sababu tuangalie, je, hii ni kwenye H1 tutapata candlestick. Yeah, this is type 7. Ukiona baadaye type 7 soko lazima litarudi kwenye liquidity ile itashuka, na hivyo ndio namna tunapata liquidity area type 2. Kama sikauliza swali, sikauliza. Tuone nayo ina react vipi. Hii nayo kwa shahidi profit. One one hii type 1. Kwa nini type 1? Kisha production kati ya hapa zote mara ya kwanza zote ni rejection. Ndio hizi ni lakini zote ni rejection. Maana yake this is lakini imetuachia liquidity hii ni type 1. Type 1 nishasema hapa kama candlestick ya bearish, kwenye bearish we have only one candlestick ambayo iko against the bearish. Kwa hiyo inakuwa liquidity type 1. So profit sababu hizi ile maana hapa kuna order kwa sababu lazima nifanye fika. Cha kwanza hapa area liquidity, lakini kwenye Huwa ni changamoto wakati mwingine hapo unaweza ukawaza kwamba watu wanaingia sokoni, tunaona tuna ile of liquidity type 2 na type 1. This is type 1. I know it is not type 1, this is type 1 and type 2. Hii H4 tukaenda daily kutana na nini na camouflage hapo, kwa sababu ni multiple candlestick, lakini pia juu yake camouflage hii camouflage H4 ukienda kwenye H1 utapata multiple candlestick. Soko kwa nini liquidity? Lakini pia this is liquidity type 2. Kwa hiyo itaangalia sehemu ambapo kuna liquidity. Inaweza kuishia hapa kama liquidity zinatosha, yaani kama hapa order zinatosha itaishia hapa. Kwa hapa ili uingie, kuna liquidity juu, kuna liquidity chini, tutatafuta confirmation, utaona kwenye entry tunatafuta confirmation ya hapa kuweza kuingia. Kwa nini? Kwa sababu juu kuna liquidity, chini kuna liquidity. Kwa ukiona hapa unagundua kabisa kama juu kuna liquidity, kuna uwezekano mkubwa soko kuja kuchukua liquidity za juu kushuka chini, kwa sababu hapa liquidity hazitoshi, order hazitoshi. Ndicho kilichofanya. Ukiangalia unaona soko lilifika. Ukiangalia ukienda kwenye 30 minutes utaona lilivyo react hapa 30 minutes. Uki uki kitu unaona lilivyo hii ni reaction kubwa, hii ni reaction, hii ni reaction kubwa. Unaweza ukasema tayari hapa isha tap kwenye liquidity area itashuka chini, lakini remember juu kuna nini? Kuna another liquidity area. Maana yake natarajia soko litap kidogo, alafu ende kuchukua liquidity juu lishuke chini. Ulichofanya umeona? Yeah, this is maana yake imekuja kuchukua liquidity za juu ili iendelee kushuka chini. Hapo ni be understood. Kwa lazima uangalie kama tuna liquidity area au wanne, cha msingi usiingie bila confirmation. Kama utaingia bila confirmation, maana yake liquidity ya kwanza riski kidogo, kwa sababu hapo kuna riski bila riski.
Ila kwenye liquidity ya mwisho kabisa ile kuna uwezekano soko likifika pale likishuka mazima. Kwa nini? Kwa sababu ndipo kuna oda nyingi, lakini pia hapa zinaweza kuwepo oda nyingi. Ndio maana nasema ingia kwenye kwa kutumia confirmation. Kama oda zipo nyingi hapa, soko litaishia kwenye liquidity ya kwanza, ila kwa sababu juu kuna oda nyingi zaidi, soko lipanda juu kuchukua liquidity zote, shuka chini. Hopefully tuko pamoja. Kama kuna swali utauliza. Yeah. Kwa hiyo hiyo ndio liquidity area type 2, type 2, type 2, type 2, ambaye tunasema tunazingatia vitu kadhaa. Kitu cha kwanza lazima kuwepo na flip level, yani multiple rejections. Cha pili lazima kuwe na camouflage kwenye time frame, wakati wa time frame yake kuwa na multiple candlestick. Yeah. Yes. Gold to gold, gold, gold. Four, four. Okay. Hapo pala pala. We don't have 12 it. Haya. So rejection more than reject hapa. Yeah. Yeah. Candlestick tunaangalia, tukiangalia kabisa is clear. Maana yake soko lazima tulitafanya reaction. Kwa nini? Kwa sababu ni type 2. Ndicho maana ilipofika nilienda ikafanya kazi ikafanya kazi ikataka kidogo ya ikatouch. This is area type hapa tap, lakini haijafika exactly. Ndio maana natakiwa umakini. Utasema soko limekuacha, kama utasema soko limekuacha hajagusa shuka, lakini hapo ukiangalia good confirmation, ukienda kwenye nani, kwenye time frame ndogo utapata confirmation nzuri kabisa hapa ambayo nitawaelezea kwenye entries. That is Nafikiri mmenielewa. Kama huja swali. Thank you very much.